Mwimbaji mashuhuri wa nchini Afrika Kusini Yvonne Chaka Chaka amezuiliwa kutumbuiza nchini Uganda. Chakachaka aliwasili Kampala Jumanne hii kwa ajili ya kutumbuiza katika sherehe za mwaka mpya zijulikanazo kama Enkuuka ambazo hufanyika katika ufalme wa Buganda. Hata hivyo hakuweza kutumbuiza. Asubuhi ya Jumatano hii akiwa kwenye hoteli ya Pearl of Africa, star huyo wa Afrika Kusini alizuiliwa kufanya mazoezi ya nyimbo zake. Msemaji wa polisi nchini Uganda, Fred Enanga, amesema hapa namnukuu, "Ningependa kujulisha umma kuwa kikosi cha usalama kinachofanya kazi kwa ukaribu na uhamiaji mchana huu kimemsindikiza Bi Mhinga Ntobizodwa Yvonne maarufu kama Chakachaka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe ambako alipanda ndege ya kwenda Afrika Kusini kupitia Kigali." Ameongeza, awali mwimbaji huyo wa kigeni alikuwa amepewa visa ya kawaida kuja Uganda ambayo ilisitishwa na maafisa wa uhamiaji baada ya kubainika kuwa alikuja kama msanii mtumbuizaji katika moja ya matukio ya mwaka mpya. Msemaji wa polisi ameendelea kusema, nyote mnafahamu kuwa visa ya kawaida haiwezi kumruhusu mgeni kujihusisha na shughuli yoyote ya kutengeneza fedha nchini ikiwemo matamasha. Naye Yvonne Chaka Chaka alizungumza kwa kuweka video katika mtandao wa Twitter akikanusha kutimuliwa nchini humo. Badala yake ni kwamba yeye mwenyewe ndiye aliamua kuondoka kwa kuwa mambo mengi hakuwa akiyaelewa. Kwenye video hii amewatoa wasiwasi mashabiki na watu wake wa karibu akiwemo mume wake waliokuwa na hofu kuwa amefukuzwa nchini humo, yani amekuwa deported. Hebu msikilize.
Hello, this is me. Just want to set the record straight. As you can see, I am here. All is well. Desire, as they call you, I just want to say I love you. Thank you very much. I took a decision not to appear this evening at Enkuuka because there were just too many things that I could not understand or explain. If somebody had explained to me, I really would have understood. But not deported, not arrested, not captured. Everything is fine. Everything is in order. I know my country is worried, my people are worried, my husband's worried, everybody is worried. But I am fine. I am fine. Look, this is me. But I will not be appearing at Enkuuka this evening. I want things to be done correctly because I love this continent. To everyone out there, Happy New Year!
Yvonne aliongeza kwa kuandika katika Twitter, naweza kuhakikishia kuwa nitarejea Uganda na kutumbuiza. This is my motherland. Kukanusha taarifa za kufukuzwa, ameongeza kwa kuweka picha ya tiketi ya ndege na kusema, kama ningekuwa nimefukuzwa wangenikatia tiketi ya business class. Hapana, wanakuweka tu kwenye ndege. Sasa mnafahamu. Kwa hiyo ndio hivyo, Chakachaka alikuja kinyemela, naweza kusema kama inaitwa ni ordinary visit, lakini yeye baadaye akabadilisha gia hewani, ndio hivyo ikawa tumbuize katika hili tamasha kubwa sana la mwaka mpya ambalo linaitwa Enkuuka. Uhamiaji wako serious, wakasema wewe ulikuja kwa ajili ya kutembea, haukuja kutumbuiza. Kwa hiyo mama, naomba urudi. Wakamsindikiza mpaka airport, kwa sababu taarifa mwanzo zilikuwa zinasema kwamba amekuwa deported. Kuwa deported kiukweli sio sifa nzuri, na ndio maana amekanusha hapa. Na kule nyumbani wengi walikuwa na wasiwasi kwamba vipi tena amekuwa deported, kwa sababu lazima upigwe kashkash kidogo. Sasa hapa amehoji kwamba kama ningekuwa deported ningekatiwa tiketi ya business class. Akasema haiwezekani, wanakuweka tu kwenye ndege, ukikaa kwenye mizigo shauri yako. Haya, ndio hivyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.